Familia ya mwanasiasa Joseph Kubende aliyefariki Alhamisi baada ya kudaiwa kuruka kutoka orofa ya 4 mtaani Roysambu hapa Nairobi, sasa inataka uchunguzi wa kina ufanywe ili kubaini chanzo haswa cha kifo cha mpendwa wao.
Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Zakias Mwasame kutoka Bungoma, Kubende alikuwa tegemeo kubwa kwa baadhi ya wanasiasa huko Magharibi, kwani alitumika pakubwa kunata wapiga kura kupitia talanta yake ya uimbaji.
Ya uimbaji.
Hili ndilo jumba anamosemekana kuwa mara ya mwisho marehemu Joseph Kubende wa Wekhomba. Kwa mujibu wa ripoti ya polisi, Kubende alianguka kutoka kwenye orofa ya 4 ya nyumba za GM kwenye uchochoro wa Lumumba alikokuwa amemtembelea rafiki yake Justo Misiko. Inaripotiwa Misiko hakuwa nyumbani wakati wa tukio hilo. Mpita njia alimkuta Kubende hapa akiwa hoi kabla ya kumkimbiza katika hospitali ya JSK na baadaye kupelekwa katika kliniki ya Radiant alikogundulika kuwa tayari keshaaga dunia. Polisi wanasema huenda Kubende mwenye umri wa miaka 42 alijitoa uhai. Msanii huyu mwenye kipaji cha kipekee ametajika pakubwa kwa tungo zake ambazo zimetumika pakubwa nyakati za kampeni. Alikuwa mstari wa mbele kwenye kampeni za gavana wa Trans Nzoia George Natembeya, hali kadhalika kampeni za aliyekuwa gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati. Kabla ya kifo chake, Kubende ambaye ni wanne katika familia ya watoto 7 alihudhuria sherehe za kuzaliwa nyumbani kwa mwanasiasa mmoja kutoka Bungoma mtaani Kasarani.
Yalila khumusalaba. Sekekalila.
Familia yake iliyogubikwa na majonzi tele katika kijiji cha Bahai na Mawanga, eneo bunge la Kimilili, inataka uchunguzi wa kina ufanye kubaini kilichomuua mtoto wao ambaye wanasema alikuwa tegemeo kubwa.
Si kama familia hatujapata exactly kifo chake kilianzia wapi au kifo chake kilianza vipi. Kwa hivyo tunaongojea serikali yenyewe itachunguza na ije iambie family vile kifo ilikuja ya Joseph.
Nimeshtuka sana kwa sababu hasa huyu kijana wangu Joseph hajakuwa mgonjwa na amekuwa ni mtu anapendwa na kila mtu hapa, na ni hivi karibuni tu alitoka hapa akaenda ng'ambo, amerudi. Hata mimi sikuwa nimeonana na yeye. Sasa mimi jana usiku mwendo wa saa 2 wakati niliangalia kwa mtandao nilishangaa sana kuona ya kwamba waniambia kwamba tumempoteza Joseph.
Village, this is one young man who was so enterprising and focused. In the last 2 years, Joseph amekuwa akisponsor watoto hapa for remedial studies wote, na ameandika mtu wa kupika chakula. Hawa watoto wanatoka nyumbani wanakuja hapa wanakula na wanasoma, and he was paying for the tuition ya walimu wale walikuwa wanakuja kufanya nini, kuassist wale watoto. So he was one young man who was very focused na ni mtu alipenda elimu.
But it also tears families into apartments. Now, like Joseph is like a bird having gone to the field only to return home to find that the huge iroko tree which it has nested is down, down, down and fallen.
Familia ya mwenda zake Joseph Kubende Wekhomba inataka serikali kufanya juu chini kutegua kitendawili cha kifo cha mpendwa wao wanayesema alikuwa bado na mengi kutimiza katika maisha yake. Halafu Zakius Mwasame, NTV, Bungoma.